Karibu sana katika Fim Online, na sisi kama kawaida yetu tunakupa habari mbalimbali ambazo zinakuwa zina trend katika mitandao ya kijamii.
Yeah, man.
Sasa niko na mwanangu hapa anaitwa Dimswati, you already know guys, na kama kawa Fim Online tunakupa habari za uhakika.
Dimswati. Yeah. Online.
Sasa Dimswati, moja kati ya issue ambazo zimekuwa zimetrend this time around ni kuhusu msanii bana wa Tanzania anaitwa Diamond Platnumz Simba all the way kutoka hapa Dar es Salaam TZ.
Yeah, man. For sure.
Sasa issue ya Diamond ni kwamba kumjengea mama yake mjengo.
Yeah.
Nazungumzia real estate, mjengo mmoja mkubwa, wapo ambao wanasema kwamba ni multi million mansion ambayo Diamond na Machibu ameweza kumjengea mama yake pale Mbweni jijini Dar es Salaam.
Yeah. Yeah.
Baada ya Madale, this time amemjengea mama yake pale Mbweni. Je, unazungumziaje swala la Diamond Platnumz na mijengo ambayo amekuwa anaiangusha especially this time around kwa Bi Sandra ambaye ni mama yake na ameweza kumjengea mjengo?
For sure. Yes, kwanza tunaweza kusema ni kitu fulani ambacho ni kizuri kwa sababu Diamond Platnumz yule ni mzazi wake, ni mama yake ambaye yeye ndo amemhangaikia kwenye mihangaiko yake yote tokea anaanza career yake ya mziki. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kuvutia, hata mzazi wote yule ambapo anamzaa mwanae anategemea basi kwa baadaye avune yale matunda. Sasa kwa mama Dangote, huu ndio muda wake wa kutamba kuhakikisha kwamba vile vitu vyote ambavyo alikuwa anahudumia kwa Diamond Platnumz, huu ndio muda sahihi wa kurudi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinavutia. Yeah.
Yes, Diamond Platnumz pia amekuwa katika sintofahamu ambayo wapo ambao wanasema kwamba Diamond kuna nyumba ambayo ni miliki kwa pale South Africa.
Yeah, man.
Ukiangalia kwamba mali na utajiri ambao anao Diamond Platnumz, japo ni kwa siri, sio kila mtu ambaye anafahamu kwamba Diamond anamiliki mijengo sehemu gani na sehemu gani, lakini sisi Fim Online kwa habari ambazo tunazo ni kwamba nchini South Africa kuna nyumba ambayo amemjengea mwanae Tiffah na kaka yake, lakini pia kwa hapa Tanzania nyumba maarufu ya Diamond Platnumz ambayo inafahamika ni nyumba yake ambayo akamjengea mama yake ya Madare.
Yeah. Yeah, man. Yeah. Yeah.
Lakini this time pia wapo ambao wanazungumza kwamba kuna mjengo ambao kamjengea mama yake huko pale Mbweni jijini Dar es Salaam.
Yeah, man. Yeah. Dar es Salaam.
Sasa ni nyumba ambayo wengi wanazungumza kwamba imeweza kukosti millions of money, yani kwamba dollars, ukiangalia pesa, net worth ya mjengo ambao kamjengea mama yake, wapo ambao wanasema kwamba Bi Sandra ama mama Diamond Platnumz anajivunia kuwa na mtoto kama Diamond Platnumz kwa sababu ni mtoto ambaye wametoka katika maisha ya chini kabisa, na this time mama yake anakula matunda.
Yeah. Yeah. Yeah.
Je, unazungumziaje kwamba kwa hivi ambavyo anamfanyia mama yake Diamond Platnumz vinamaanisha kitu gani?
Kabisa.
Kwa sababu tumeona kwamba kuna baadhi ya mastaa ambao pia wana wazazi, lakini hatujaona kwamba kuweza ku explore wazazi wao ama kuwafanyia vitu vikubwa kama hivi.
For sure. Yeah, man. Yeah. Cha kwanza kabisa kama nilivyoongea mwanzo ni upendo, ishara tosha kwamba Diamond Platnumz anamthamini sana mzazi wake Mama Dangote. Yes, tunaona kwamba hiyo ni second house, ni nyumba ambayo ni nyingine ukiachana ambao umesema amemjengea pale Madale. Sasa inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz ana upendo wa dhati kwa mama yake. Tunaona baadhi ya wasanii especially pia Harmonize naye alimjengea mama yake nyumba. Yes, kitu kama hicho na mshua wake ni nyumba. Kwa hiyo Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambao wanaungana na Harmonize kwamba wanawajali sana wazazi wao. Yeah.
Yes, wanasema kwamba nyumba ambayo kamjengea mama yake ina cost kama bilioni 2 za Kitanzania. Can you imagine kwamba 2 billions kwa Diamond Platnumz kumjengea mama yake imekaaje?
Yeah, man. Yeah. Kwa 2 billions kwa Diamond Platnumz ni pesa ambayo ipo ndani ya uwezo wake, ukiangalia na vyanzo vyake vya pesa inatosheleza. Kwa hiyo Diamond Platnumz kujenga nyumba ya bei hiyo, yes, kwa Diamond Platnumz kuingiza kiasi hicho cha pesa ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu vyanzo vyake vya hela vinamuingizia more than ya hiyo hapo. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio cha kustajabisha. Yeah.
Okay, Diamond Platnumz pia alizungumza kwamba atanunua Cybertruck, lakini mpaka sasa hivi hatujaliona Cybertruck Tanzania, na tumeona tu kwamba kuna rumors tofauti tofauti ambazo zinaendelea, lakini kwa upande wa Cybertruck hatujaliona.
Yeah. Yeah, man.
Hii imekaaje ndugu yangu Dimswati?
Yes, Cybertruck ni miongoni mwa magari ambayo sasa hivi yapo kwenye trending, yes. Mastaa wengi pale Nigeria, baadhi ya mastaa wamenunua zile ndinga za Cybertruck. Kwa hapa Tanzania, Diamond Platnumz pia, ingawa alisema yeye mwenyewe kwamba anatamani kununua gari hiyo ya Cybertruck, lakini huwezi jua yeye ana mipango ipi, na sidhani kwamba Diamond Platnumz anashindwa kununua type ya gari ile kwa sababu ana ndinga kali, ukiachana na hizo pale ana Rolls Royce yule mnyama usimuona bwana, ana Cadillac. Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye mwenyewe Muda ukifika ataileta hapa Tanzania.
Okay, by the way pia nikuulize tu kwamba issue ya Zuchu naye pia ameweza kumjengea mama yake. Kwa hiyo this time around pia tumeona kwamba kwa Diamond Platnumz naye pia kama akamjibu Zuchu hivi kwamba baada ya Khadija Kopa kujengewa na mwanae, this time around kwa Diamond Platnumz naye pia ameweza kumjengea mama yake.
Yeah, kabisa.
Je, unafananishaje matukio haya mawili?
Not kufananisha, yaani ni upendo ambao wapo nao Diamond Platnumz na Zuchu. Zuchu amemjengea mama yake nyumba ambao alipost, bado ipo kwenye hatua za awali kabisa. Ehe, ile ni upendo kabisa kutoka kwa Zuchu kwenda kwa mama yake mzazi Khadija Kopa. Lakini pia alichokifanya Diamond pia ni upendo kwenda kwa mama yake Dangote, sio kwamba ile ni competition, yani ile ni upendo to show love, yani kwa wazazi. Yeah.
Yes, that's my brother anaitwa Dim Swati. Tulikuwa katika round hapa Fim Online na hatuna cha ziada cha kufanya wewe kusalia hapa Fim Online kwa habari zaidi.
Yeah. Yeah man.
Bye bye.